E bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba hu mzima kabisa. E bana, hii ni Ather TV na shukrani zangu za dhati ni kwa mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea, basi ni kuombe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha uguse alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba unafikiwa na habari zetu zote. Yes, miongoni mwa habari ambazo zimekuwa zikitapakaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na mustakabali wa mchezaji Bernad Morrison kwenye klabu yake ya zamani, klabu ya Simba. Sasa kupitia mitandao rasmi ya Bernad Morrison ameweza kutoa kauli au unaweza kusema taarifa ambayo inahusiana na mustakabali wake ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kupitia kurasa rasmi za mitandao ya kijamii za Bernad Morrison ameposti picha akiwa amevalia uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba na kuandika taarifa au maneno ambayo yalikuwa yakisomeka hivi: The time has finally come to close this chapter. If I'm to say something about my stay with Simba Sports Club Tanzania, I will write for the whole day without stopping because I had so much fun and felt the love from the office of the club to the dressing room. As we all know, everything has a beginning and an end. This is mine. I'm say sorry for those hurt by my departure. For the single shilling spent on me by this wonderful club will forever be remembered. For all the shouts and the love of the fans can't be forgotten. Thank you, Mr. President Mohammed Dewji, my beautiful CEO Barbara, and my own boy, Mr. Chairman Salim Try Again. I love you. In the end, let love lead. Hashtag nguvu moja, one team, one dream. Ha. Sasa kwa lugha ya Kiswahili alikuwa anamaanisha hivi: muda umefika wa mimi kufunga ukurasa huu, na kama nikitaka kusema chochote kuhusiana na klabu ya Simba ninaweza nikachukua siku nzima kuandika vile ambavyo nimevipitia Simba. Ilikuwa ni muda wa furaha, lakini pia na upendo mkubwa kutoka kwa viongozi, lakini pia hata chumba cha kubadilishia rumu. Lakini kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na huu ndio mwisho wangu ndani ya klabu ya Simba. Mnisamee wote ambao mmeumizwa na mimi kuondoka kwenye klabu hii, lakini pia niwashukuru wote ambao wametumia pesa zao kunigharamikia. Kila kitu sitaka nikisahau, lakini pia upendo wa mashabiki na kila kitu chenye upendo ambacho nimefanyiwa na klabu ya Simba hakitaka kisahaulike. Nawashukuru sana rais, lakini pia CEO Barbara, lakini pia mtu wangu wa karibu kabisa Mr. Chairman Salim Try Again. Na wapenda wote, na mwisho wa siku tuache upendo uongoze. Alafu akamalizia na hashtag pale ya nguvu moja, lakini pia hashtag ya one team one dream. Na hayo ndio maneno ambayo ameyaposti mzee mzima Bernad Morrison kuhusiana na mustakabali wake ndani ya klabu ya Simba na mkataba wake rasmi umeisha, na hiyo ndio goodbye, au unaweza kusema maneno ya kwaheri ambayo amewaambia wapenzi wa klabu ya Simba, lakini pia viongozi na mashabiki mbalimbali wa kikosi hicho. Lakini pia hata wewe unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi hapo chini kuhusiana na maneno hayo, lakini unadhani ilikuwa ni muda sahihi kwa klabu ya Simba kuachana na mchezaji huyo ambaye anaonekana ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa akiwa uwanjani? Lakini changamoto kubwa ambayo viongozi wa vilabu hivi wamekuwa wakimshutumu mchezaji huyo ni kuhusiana na yale mambo ambayo yapo nje ya uwanja. E bwana, shukrani zangu za dhati kwa wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea, basi ni kuombe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha uguse alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu zote. E bwana, mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa na kuambia bye bye.